Ni sisi pekee ndani ya nchi hii, nafikiri watakuwepo na wengine, watumishi wote wote kuanzia mimi mpaka yule wa chini wanalazimika kila mwaka kutoa matamko ya mali na madeni kila mwaka, na hayo yanatumika kufanya lifestyle audit. Lakini tunaenda mbali zaidi, tunaangalia hata maisha ya watumishi. Kwa hiyo nataka nializungumza ili kuwahakikishia kwamba tuna watumishi wazuri ambao wako tayari kuwahudumia. Wakiwepo wachache, ni wachache sana, lakini wengi wao kwa control tulizoziweka ni watumishi ambao wana uadilifu, wana uweledi, lakini ni waaminifu na wako tayari kuwezesha biashara zetu. Tunakokwenda, ndugu washiriki, tunakwenda kuimarisha mfumo sasa. Of course this is one of them. Tunakwenda kuimarisha mfumo wa kupokea tathmini ya mrejesho wa walipa kodi kuhusu utendaji wa TRA. Tume ya Mheshimiwa Rais ya mabadiliko maboresho ya kodi, moja ya mapendekezo yake ilitaka tuwe na independent consultants, very independent, anapata mrejesho kwamba huduma zetu zinatolewaje, na hiyo feedback ndio tunaitumia sasa kuboresha huduma zetu. Jukwaa hili naamini ni moja ya forum ya kutupa mrejesho kwamba watumishi wetu wanatoa huduma vipi na wapi tuboreshe na wapi tufanye vizuri ili kuwezesha biashara ndani ya nchi yetu. Tuna watumishi wa TRA 14 ambao walichukuliwa hatua. Wapo waliofukuzwa kazi, wapo walioshushwa vyeo, wapo waliopunguzwa mishahara na wapo ambao walipewa maonyo ya maandishi. Hii ni uthibitisho kwamba we are accountable na tunachukua hatua. Lakini hata katika miezi 9 hii watumishi 10 wamechukuliwa hatua kuanzia Julai mpaka Machi, na wao wamechukuliwa, wapo waliofukuzwa, wapo waliopunguzwa mishahara, wapo walioshushwa vyeo na wapo walioonywa. Nataka niwahakikishie, ili tukusanye kodi lazima tujenge trust na walipa kodi na jamii, na tutajenga trust kwa kuwajibika. Na kwa sababu tunachukua hatua, niwaombe muendelee kutuamini, tupeni taarifa, tutachukua hatua. Lakini hata msipotupa taarifa, tutatafuta wenyewe na tutachukua hatua. Wapongeze sana wale wote wanaotupa taarifa, na wapongeza na washukuru sana, na muendelee kutupa taarifa. Jukwaa hili la maadili nimeambiwa lina wajumbe ambao wametajwa watakuwa 20, lakini mimi naamini kuna wajumbe wengine zaidi ya 20. Wajumbe wengine ni wananchi. Licha ya kwamba jukwaa litaongozwa na DCG, tutafute namna pia ya wananchi waweze kupata njia za kuleta mrejesho wao. Lakini wajumbe wengine ambao hawapo ni wafanyabiashara ambao ni walipa kodi. Lazima na wao upatikane utaratibu wa kuleta hizo taarifa. Lakini wajumbe muhimu sana ni waandishi wa habari. Tuweke utaratibu na wao watusaidie. Wanakutana na watu wengi. Kuna baadhi ya wanaoonewa hawana guts za kuja wenyewe, hawawezi kutumia Sikika app, hawawezi kupiga simu, lakini wanaweza kukutana na waandishi wa habari na hawa wakawasilisha kwetu. Muhimu kwetu sisi ni taarifa, tunazihakiki na tukiona zina uthibitisho then we take action.
Niwapongeze kwa uundwaji wa jukwaa hili. Najua iko idara ya maadili katika TRA, iko siku nyingi inafanya kazi na imekuwa ikitutembelea maeneo yetu ya kazi kuchukua maoni mbalimbali.
Kuhusiana na maadili katika TRA. Lakini pia kumekuwa na hatua mbalimbali za udhibiti wa maadili ikiwemo kufukuzwa kazi kwa baadhi ya wafanyabiashara, wafanyakazi tumekuwa tukishuhudia. Kwa hiyo niwapongezeni sana TRA kwa kujitahidi sana katika kuimarisha maadili na kusimamia kwa nguvu zote. Tunawashukuru kwa hilo na matokeo yanaonekana, kwa sababu sasa hivi zile kelele za ukosefu wa maadili huko mtaani zimepungua sana, sababu kuna kipindi malalamiko yanayohusiana na maadili yalikuwa mengi sana. Sasa hivi ukisikia watu wanalalamika wanakuja kwetu kama viongozi, basi itakuwa mambo yanayohusiana na sheria zenyewe za kodi, na tumekuwa tunakaa tunatafuta ufumbuzi wa haya matatizo ya sheria. Lakini kwenye eneo la maadili malalamiko yanayohusu maadili yameondoka kabisa, sio kupungua, tuseme yameondoka kabisa. Kwa hiyo hatua mnazochukua ndicho kinachotakiwa.
Nilipoalikwa kuja hapa katika kongamano hili, nilimuaga Mheshimiwa Mufti na akanipa salamu nikufikishie Mheshimiwa Mkurugenzi. Kwa hiyo hizo ni salamu za Mheshimiwa Mufti. Na Mufti anasema sisi tuko tayari kama baraza kushirikiana na TRA katika maeneo yetu na majukwaa yetu yote ambayo tunakutana na waumini wetu, lakini pia katika madarisi zetu, madarasa, kwa ajili ya kuwalea vijana wetu. Tuko tayari kushirikiana na TRA kuwafundisha watoto wetu kuhusu maadili tokea wakiwa wadogo, na tuwaonyeshe maadili yameandikwa wapi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu. Kulaani maana yake nini? Huyo mtu yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, yuko mbali na upendo wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, ndio huyo analaana. Nani? Arashi, mla rushwa, walmurtashi, arashi mtoa rushwa, walmurtashi, na mpokea rushwa, waraish, na mpiga debe. Mwenyezi Mungu amemlaani anayetoa rushwa, amemlaani anayepokea rushwa, na pia amemlaani yule anayeunganisha kati ya hao watu wawili. Na laana maana yake nini? Kwamba wewe uko nje ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wafundishwe. Dini inawafundisha waumini kwamba unapopokea rushwa si kama unapokea kitu cha maana katika maisha yako, unapeleka laana nyumbani.
Napenda kuhimiza kuwa maadili ni msingi wa ufanisi wa ustawi wa taasisi yote. Hivyo ninaamini kuwa jukwaa la maadili la TRA litakuwa msaada mkubwa, kwa vile jukwaa hilo litawakutanisha wataalamu mbalimbali wabobevu na wazoefu katika sehemu mbalimbali. Ni matarajio ya uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwa uwepo wa jukwaa la ushauri wa maadili ndani ya TRA utasaidia kuongeza utiifu wa hiari wa kulipa mapato ya serikali na kuwezesha nchi yetu kujitegemea kimapato na kupunguza utegemezi wa misaada kutoka nje ya nchi.